Kipara hapa sijaweka filter, but I still look good. Haya, sasa wewe unayesema oh, sijui ni nini, nyoa kipara tukuone. Alafu kisha nyoa kipara, usipake wanja, usibandike kope, usipake lip gloss wala lipstick. I want to see you, how you look. Me, I look like this, supernatural. No filter, no eyebrows, no lashes, no lipstick or lip gloss. I just look so natural.
Kwa waigizaji wa tamthilia ya Jua Kali tunaweza tukasema walinyoa vipara kusupport ile challenge yao ya Free Cancer na walifanikiwa sana.
Hey.
Niliona watu wengi, master wengi walifanya hivyo kuisupport hiyo challenge kwa ajili ya watu wanaumwa ugonjwa wa cancer. Sasa kwa upande wa Fahyvanny, I don't know ni fashion au ni kitu gani ambacho kimemfanya anyoe kipara sasa hivi. So hapo alikuwa anatoa kama kichambo fulani hivi kutokana na muonekano wake. Unajua Fahyvanny anajikubali sana namna ambavyo anaonekana. Always amekuwa akizungumzia swala la kuposti video bila kutumia filter, bila kutumia makeup. Kama unajiamini uanzishe challenge wewe na yeye mufanye hivyo, muposti bila filter afu tuone nani ambaye anaonekana vizuri. So hii ni video ambayo ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ambayo inauonesha muonekano wake mpya ambao amenyoa kipara. Bwana, unajua inahitaji imani kidogo kuwa na muonekano kama huu, na always huyu mrembo bwana amekuwa akijisifia kutokana na huu muonekano wake. So kuna comment nyingi sana za watu ambao wamekuja kuandika, wengine wana makasiriko kutokana na maneno ambayo ameyazungumza hapo, kwa sababu amezungumza unyoe kipara then usitumie filter, usipake wanja, usiweke hizo kope, then uposti tuone unaonekana vipi. Ndio kitu ambacho amekizungumza hapo. So nimeona makasiriko ni mengi sana, na wengine wakimwambia kwamba huo muonekano ambao anao hapo, yeye anauona muonekano mzuri kabisa, lakini kwa wengine anaonekana ni mtu wa ajabu. So Fahyvanny amechange kwenye muonekano wa kupaka bleach, muonekano ambao alikuja nao wa kunyoa nywele ndogo. Sasa hivi ameenda kwenye huu muonekano wa kunyoa kipara. So nataka nikupatie story kama tatu hivi ambazo Fahyvanny amechange ghafla sana mpaka kufika kwenye huo muonekano ambao anao sasa hivi. So Fahyvanny ambaye sisi tulimzoea alikuwa na muonekano huu wa nywele ambao tulikuwa tumezoea kuona, na alikuwa anavaa mawigi tofauti tofauti, lakini hizi ndizo ambazo zilikuwa ni nywele zake zile asilia kabisa ambazo sisi tulizoea kuziona kutoka kwake. So alikuwa na muonekano huu hapa kama unavyoona hapo, muonekano ambao ulimpendeza, na seli ya nywele ambazo alikuwa anaziweka ni seli fulani vya amazing kabisa. Unajua Fahyvanny kiukweli ni mrembo ukiachana na hayo maneno ambayo waga anayazungumza. Sasa ukiachana na hiyo seli, alikuja kuchange ghafla na kwenda kwenye seli ambayo aliweka bleach ya rangi fulani hivi ya tofauti kidogo ambayo watu wengi hawakuipenda hiyo seli yake ya bleach ambayo aliiweka hivyo, si ndio? Kama unavyoona hapo, style yake ya bleach ilikuwa na rangi fulani hivi ambayo kama pinki, si ndio? Sasa hiyo style ya nywele na style ya bleach aliyoweka kama hakufurahishwa nayo, akachange ghafla kutoka kwenye hiyo style ya nywele ambayo ilikuwa ni pink girl na akaja kwenye hii style ya nywele, akanyoa kabisa nywele zote, akazipunguza pale ambapo zilikuwepo, na akaja kwenye hii style ya bleach kama unavyoziona hapo. Ni bleach fulani hivi ambayo watu wengi walikuja kumsifia kwamba ni muonekano fulani hivi ambao alipendeza sana. Niliona Official Nai kaandika umependeza Mwarabu, niliona Zuma Udako kaandika Kim Kardashian, wengi ambao waliandika kutokana na huu muonekano wake. Of course alikuwa anaonekana vizuri, yani muonekano wake alikuwa amependeza sana na huu muonekano. I don't know ni kitu gani ambacho kilikuja kumbadilisha na kwenda kwenye muonekano mwingine. So ukiachana na hii picha ambayo inamuonyesha kwenye huu muonekano, kuna hapo pia picha ambazo aliziposti kupitia kurasa yake Instagram, and of course ni pia picha ambazo alikuwa anaonekana akiwa na muonekano mzuri kabisa. Nilipenda namna ambavyo kichwa chake kilikuwa kinaonekana, lakini pia quality Wa nywele zake, namna ambavyo zilikuwa zinaonekana. Unajua warembo wengi sana hapa Bongo wanaogopa style ya kuweka nywele ndogo. Miongoni mwa stambo waga wanapatia hizo style ya nywele, Kajala waga anaweka na anaonekana vizuri kabisa, na huwaga hawazi kabisa akiweka style hiyo ya nywele ambayo tunaiona hapa. Lakini kwa Fahyvanny alichange kwenda kwenye huu muonekano, and of course ni muonekano pia ambao watu wengi walikuja kumpongeza na kumzungumzia pia. Na hizi picha bwana zilikuwa ni picha ambazo zilikuwa zinapendwa na watu wengi, na hizi muonekano uliendelea mpaka siku ya Valentine Day alikuwa na huu muonekano, na hizi ni picha kadhaa ambazo alizipiga na Rayvanny siku ya Valentine Day, and of course amekuja kuzipost leo kupitia kurasa yake ya Instagram, lakini kuna namna alikuwa anaonekana vizuri kabisa. Ni mpaka siku ya Valentine Day tunazungumza, Fahyvanny alikuwa kwenye huu muonekano. Sasa zimepita kama siku kadhaa hivi baada ya kuisha Valentine Day, Fahyvanny amekuja kunyoa kipara. Sifahamu ni nani ambaye amemshauri anyoe hii seli ya kipara. Yani namna ambavyo anaonekana sasa hivi ni hivyo. Nataka kufahamu Fahyvanny amenyoa kipara na hiyo ndiyo style yake mpya. So baada ya kupostiwa hii video ambayo imepostiwa kwenye page ya Zuma Udaku, nimeona watu wengi wamekuja kuandika na kuweka komenti zao. And of course hapa iliandikwa, dada yenu anaambia yeye bila filter anaweza kutembea na kujiamini, na kwanza ana kichwa cha kunyoa kipara. So baada ya hapo niliona comment ni nyingi sana sana sana. Watu wengi walicomment kuhusiana na hiko kitu ambacho amekiandika yeye mwenyewe. And of course ukipita kwenye sema comment, nimeona comment kama ameandika umekuwa kama kiazi mviringo, comment ya haters. Ukiachana na labda video ilikuwa na positivity fulani hivi, watu wanaweka chuki fulani hivi. Mwingine akaja kuandika, wadada mnachukia sana huyu dada, why, mbona mzuri tu jamani. Huyu alikuja kama kumtetea. Huyu mwingine akaja kuandika alivyonyoa anaonekana kama kitu mwingine. Huyu mwingine akaja kuandika ukitoa mtu kanyoa kipara alafu kichwa cheusi kuliko sura, jua tu rangi yake halisi ni hiyo ya kichwani, asituchore, aache kujichubua alafu anywe kipara, atumie na kamera ya Tecno bana au Infinix, then tumuone anaonekana vipi. Huyu mdada ana kichwa kama embe. Mwingine akaja kuandika ndiyo mzuri mwenyewe, ana kichwa chake kama korosho hadi raha. Akaandika aende chooni akajikagua vizuri, wai Paula alipendeza, alipindua meza. Rayvanny anavumilia ise, huyu dada hana nyota ya kupendwa tu. Na mwingine akaandika da, nilidhani kichwa cha treni SGR, hiyo kichwa chake ilivyokaa, rangi mbaya, unajichubua mpaka unafikia hali hiyo, wewe unaona raha tu. Kichwa chenyewe cheusi, amefanana na nani sijui, ufupi kazi sana, kama Wakanda Forever, unapendeza na kusonga bad girl, lakini hii kichwa imetoka kama ke. Comment za watu wengi sana ambazo ziliandikwa na wananzengo, komenti zao wengine ma haters wakizungumzia huo muonekano wa Fahyvanny wa sasa hivi. So wewe pia unaweza kuandikia kwenye sema comment unaochukuliaje huo muonekano wa Fahyvanny ambao anazungumza kwamba anaonekana vizuri japokuwa amenyoa kipara, hajaweka kope, hajatumia filter na yupo hivyo. Let me know on comment section uweze kuandikia kuhusiana huo muonekano wake. Mpaka wakati mwingine tena, make sure una subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinaweka hapa. Bye bye.